Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa kwenye sehemu fulani ninahubiri kwenye ile kanisa. Nilipokuwa ninahubiri nikashangaa ghafla kinywa changu ni kama kimekamatwa na nguvu isiyoonekana. Nikasema fulani na fulani, nikataja majina fulani na fulani, acheni dhambi ya mzaa. Nikakemea kabisa mzaa, walikuwa wanafanya sana mizaa na wamechukulia ni kawaida. Nikawakemea. Nilipowakemea sasa, alipokuja kusimama mama mchungaji wa hiyo kanisa akasema, Justini, huna adabu. Kwa nini sina adabu? Kwa sababu umekemea watu, na ukizingatia walikuwa ni watu ambao wanahakikisha nyumbani kwa mchungaji kumekaa vizuri, walikuwa ni watu wanahakikisha kanisa imekaa vizuri, yani hakuna mapungufu ya kifedha, jambo fulani likiwa liko sawa na lisolve, lakini walilemea kwenye hiyo dhambi. Na nilipowakemea nikaonekana sina adabu, nikaonekana ni mtoto mjeuli, mtoto mwenye kiburi. Unajua kuna mtu anasema mimi ni mtu mzima sitaki kukemewa, lakini naona nikwambie hivi, hata kama ungekuwa ni mzee, ukisoma kwenye Biblia Mungu anaitwa mzee wa siku. Kwa hiyo kama unajihisi wewe ni mzee, yuko mzee wa siku ambaye anaweza kukukemea kupitia vinywa vyetu. Almaadamu umejihalalishia dhambi, kwa sababu kuna watu wanajihalalishia dhambi, anajihalalishia kutenda maovu kwa kigezo kwamba mimi sisemwi, mimi sionywi, mimi ni mtu mzima, mimi sionywi, nina fedha, mimi sionywi, napeleka sukari kwa mchungaji, hata mchungaji asemi. Kwa hiyo wanajihalalishia dhambi, anatukana, anasengenya, anafanya wizi, anafanya mambo yasiyofaa kwa kigezo tu kwamba mimi siguswi. Sasa huyo amekengeuka, na Biblia ikasema hivi, adumuye katika kutenda dhambi umkemee mbele za wote, mbele za wote, ili na wengine wafanye nini? Waogope. Kama hiyo haitoshi, nenda kasome habari za Samueli na Sauli. Samueli kalikuwa kadogo hivi, Mungu akakipa maonyo mazito juu ya nabii Eli, juu ya kuhani Eli. Na kuhani huyo alikuwa ni mzee kikongwe, lakini mtoto mdogo akatumwa kwenda kumuonya. Kama hiyo haitoshi, kasome habari za nabii Yeremia akingali mdogo. Mungu anampa kazi, anamwambia nimekuweka juu ya mataifa kwa ajili ya kung'oa, kubomoa, kuharibu, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kama hiyo haitoshi, nenda kasome habari za yule nabii Samueli na mfalme Sauli. Nabii anamkemea mfalme wa taifa, anamkemea mbele za watu wanaowaongoza kwa sababu tu ya kutenda dhambi. Alimkemea mpaka yule mfalme akasema, tafadhali Bwana, naomba unistiri mbele za hawa watu, njoo tuzungumzie pembeni. Kakemewa mbele za watu. Kwa nini? Kuna wakati ukijihalalishia dhambi, Mungu hatoangalia heshima uliyokuwa nayo, atakukemea hata mbele za watu. Lengo la kukukemea sio kwamba anakuchukia, anakukemea ili ile dhambi iliyoko ndani yako itiwe aibu na ujisikie uoga wa kuirudia tena, usiwe tayari kufanya nini? Kuirudia tena. Sasa nabii amemkemea mfalme wa taifa. Leo hii kuna baadhi ya makanisa ukienda kama wanasali na diwani, yani huyo diwani tu wanampapatikia, utafikiri ni Mungu. Na wakati huku kuna nabii alikemea mfalme, ila wao diwani kama ni Mungu. Mwenyekiti wa kitongoji wanamfanya kama ni Mungu. Yaani akifanya mabaya hagusi huyo, akipokea rushwa za watu hagusi huyo. Kanisa limepoteza mwelekeo. Kuna namna ya kiutendaji. Wote sio mitume, wote sio manabii, wote sio walimu. Kila mmoja amepewa kazi kadri vile Mungu alivyokuwa anataka. Sio wote wenye karama za kuponya magonjwa, sio wote wana uwezo wa kutafsiri na kubaini lugha, sio wote. Kila mmoja ana kazi yake. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo akitokea mtu humu ndani ambaye anakemea katika kweli kwa mujibu wa neno la Mungu, msimuhesabu kama ni adui.
Amen.
Paulo mahali anasema kwamba je, nimekuwa adui yenu kwa sababu nimewaambia ukweli? Akitokea mtu anayekemea, jamani, mizaa ni dhambi, uongo ni dhambi, masengenyo hayatakiwi, msimuone ni adui. Ndo huduma aliyopewa na Mungu, sio kimbelembele. Ukiona mtu anasema jamani, mimi mwenzenu kila mara naota ndoto, tunaota ndoto tu, naota kanisa liko hivi, naota mambo yametokea hivi, naota mama fulani amefanya hivi, msimtunge jina linalohusiana na ndoto. Ndo huduma yake, ndo kila alichopewa. Yusufu alipewa jina la Bwana Ndoto baada ya kuona yeye kila saa ni kuhadisia ndoto. Haipiti siku moja amehadisia ndoto tu, wakamwita Bwana Ndoto, huyo anakuja. Mwingine wanamuita cha mdomo mdomo, huyo anakuja.
Ye kila siku kanisani ni kuongea tu, ni kukemea tu, ni kuonya tu, anashindwa kuangalia mambo yake, ndio huduma yake aliyopewa. Hatufanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufanyi nini? Hatufanani. Na ndio maana ukienda kwenye makanisa ambayo mchungaji wa hilo kanisa analazimisha washirika wote wawe kama yeye kwenye namna ya kuhubiri, hilo kanisa mara nyingi linakuwa lina shida.